Kocha Welo, mmeweza kupoteza mchezo hapo kwa kufunga na Musongati dhidi ya Musongati bao 1-0. Kocha, mmekosa nini mechi ya leo?
Ndugu mtangazaji, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumecheza mechi, mechi imeisha vizuri na vijana wote wako vizuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua ndugu yangu, tumecheza mechi, unajua kwenye mpira matokeo yetu yapo. Naweza nikasema kipindi cha kwanza vijana wangu walikuwa vizuri zaidi kuliko kipindi cha pili. Na unajua mambo ya mpira kama mpira ni kwamba unaweza ukawa kipindi cha kwanza uko vizuri, cha pili kakataa. Naweza nikasema nafasi ya kwanza, kipindi cha kwanza tulipata nafasi nyingi, lakini umakini wa vijana wetu kuzimalizia ndio ilikuwa tatizo kubwa.
Nafasi gani ambapo paliweza kuwa padhaifu kwa timu yako?
Mtazamo, unajua mtazamo kama mtazamo, na mimi naweza nikasema hilo ni swala la kamati ya ufundi. Umeona, ni swala la kamati la ufundi, ni vigumu kulitaja hapo kwa sababu kosa limefanyika ni kwa ujumla. Unajua timu ikishinda ni timu nzima, timu ikishindwa ni timu nzima. Kwa hiyo naweza nikasema kama swala la kosa ambalo lilikuwepo ni swala la nyie ambalo tutaenda kuliongelea kwenye mazoezi ya timu yani.
Na mechi kama 3, 4, 5 ulikuwa hujapoteza kocha. Leo ni nini?
Unajua kwenye mpira kila timu inakuja uwanjani kutafuta matokeo mazuri. Umeona, kila timu inakuja uwanjani kutafuta matokeo mazuri na sisi tulikuwa miongoni mwa kutafuta matokeo mazuri, lakini naweza nikasema leo haikuwa siku yetu, ilikuwa upande wa Musongati. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua mechi unaweza ukacheza mechi nyingi umeshinda, lakini na timu zingine zinajifunza kutokana na matokeo ambayo unayapata. Kwa hiyo walitusoma, wametupata pointi 3, tunashukuru, ndio matokeo ya mpira.
Unaenda kujiandaa vipi mechi za kufuata?
Unajua mechi za kufuata tunaenda kujiandaa kama zingine mechi. Umeona? Mechi ni nyingi, bado 5 zimebakia na hatujakata tamaa. Sio kwamba nasema kwamba tuna nafasi ya kuchukua kombe, ila tunaenda kujiandaa ili tubaki nafasi iliyokuwa bora msimu huu yani.
Naam, ligi ni ndo tayari mmeshapoteza ligi, tutegemee nini sasa kwa kombe la rais?
Unajua ni kwamba tumepoteza, si kwamba tumepoteza, lakini sisi kama sisi tulipoteza muda mrefu, sio leo tu. Tulipoteza muda mrefu na tunajipanga kutokana na makosa. Sasa kwa hiyo kuna kombe la rais, tunaenda kupiganisha kwa sababu timu zote 8 ambazo zimebaki zinatafuta lile kombe. Timu zote zipo pale zinatafuta lile kombe na sisi tukiwa miongoni mwao. Kwa hiyo mimi na imani tunamtegemea Mwenyezi Mungu, maana mtu ambaye atakwambia atachukua kombe atakuwa ameenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ila sisi kama sisi ni kwamba tunaenda kujipanga ili na sisi tuwe katika timu miongoni mwa timu ambayo itatafuta kuchukua kombe.
Unawaambia nini mashabiki wa timu ya Inter Star?
Mimi naweza nikasema nikaomba washabiki wa timu ya Inter Sart kwamba wasikatike nguvu, timu yao. Mechi bado nyingi, sawa. Mechi bado nyingi, kwa hiyo tunaenda kutafuta wao na moyo, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12. Sawa, mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo naomba wao na moyo waendelee na moyo kusupport timu yao, kwa sababu timu bila washabiki sio timu. Umeona, amsha amsha ile inachangia kuwapa morali. Kwa hiyo tunaenda kujifunza, kwa hiyo wao na uvumilivu, wao wanakuja uwanjani wanajua matokeo matatu kwenye mpira.
Asante.
Asante.
Amigo, umeweza kuifungia timu yako ya Musongati bao ambapo bao pekee ambalo limeweza kuwapa ushindi dhidi ya Inter Stars. Umechukulia vipi? Umepokelea vipi?
Mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kuona kwanza timu yangu inapata ushindi wa bao, tena mimi ndio nimfunga hiyo goli. Nashukuru sana kabisa.
Wewe umekuwa msaada sana wa timu hii ya Musongati. Kila mechi unakuwa unaifungia timu ya Musongati na mechi inayokwisha dynamic umeweza kuwasaidia, umewafungia bao moja ambao timu ya Musongati iliweza kufunga. Ni siri ipi ambayo unaitumia?
Nashukuru sana wakocha wangu, kila mazoezi wananipatia makonsei kisi ataka pasha kujikomporte mu machi unafanya hivi, na washukuru sana kocha wangu Nicola pamoja na kocha wangu Jumaine, na washukuru sana kabisa kwa konsei yao wanakuwa wananipatia mimi.
Mnabakiza mechi 6 sasa, mechi 5 na mechi nyingine moja ya kiporo. Tutegemee nini kwa timu yenu ya Musongati?
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mazoezi tuko tunafanya, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia tutafika mlengo letu.